Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
9 mstari wa 6 hadi wa 12.
Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 12. Kama tumepata wote tuseme amen. Amen. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Nao watu wote watajua, yaani Efraimu na yeye akaaye Samaria, wasemao kwa kiburi na kwa kujisifu nafsi zao, matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mierezi badala yake. Kwa sababu hiyo Bwana atawainua adui wa Resini juu yake, naye atawachochea adui zake. Washauri upande wa mbele na Wafilisti upande wa nyuma, nao watamla Israeli kwa kinywa kilicho wazi. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyooshwa hata sasa. Hili ndilo neno la Mungu.
Macho yako, usiweke ukawaida kwenye ibada, usiweke hali ya mazoea kwenye ibada. Haleluya! Hebu inua tu mikono yako juu, tumwambie Mungu, hakuna linaloshindikana kwako, hakuna ambalo limeshindikana kwako. Kila tuliloliomba kwa jina lako tumepata, Yesu. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako
Wa Nazareti uliye hai, Mungu unayeishi, Mungu uliye juu, Mungu ambaye akili zetu wala ufahamu zetu haziwezi fikia mahali Mungu umeketi. Sante kwa ajili ya asubuhi ya leo, ibada ya Christmas, ibada ya furaha, ibada ya mashangilio, ibada ya mashamsham, ibada iliyojaa nguvu na utukufu kwa ajili yako Bwana. Tumeona na tumesikia vile ukifunza watoto wako na kuwaelekeza katika misingi ya haki. Na ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili ya kuliinua jina lako na kulisifu. Tunatamani kufundishwa na wewe, tunatamani kuelekezwa na wewe, tunatamani kuonywa na wewe. Ndio maana asubuhi ya leo tuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila nafsi na kila sura iliyojihudhurisha asubuhi ya leo mahali hapa, ya kwamba Mungu utakwenda kuitia nafsi mpya, sura mpya, nguvu mpya, amani mpya, hamasa mpya ndani yake katika jina la Yesu. Na kila aliyekata tamaa siku ya leo akavuka kupokea majibu ya maswali magumu aliyokuwa nayo. Najua ni siku ya furaha, siku ya kuvuka, siku ya kupokea kusudi kamili la Mungu ndani ya maisha yetu. Lakini Bwana, kitu kimoja nakuomba, wasaidie kuamini sauti yako na kuamini kusudi lako, maana shauku yangu na moyo wangu Bwana, lile ambalo umelituma katika madhabahu hii, watoto wako wakafunguliwa asubuhi ya leo, wakapokea makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, watoto wako wako mahali hapa, sema nao, wafunze, wasaidie kusikia makusudi na matamanio yako katika jina lenye mamlaka, lenye nguvu, katika Yesu Kristo tuseme amina. Naomba uketi katika nafasi ya Bwana. Kwa majina yangu mawili tu yanatosha, Philbert Joseph Mgai. Bwana asifiwe. Hiyo tu inatosha, hayo mengine yote yaache. Lakini kiu yangu mimi na wewe tuvuke tuende kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia tulifikia katika jina la Yesu. Sema amina. Ninakukaribisha katika nyumba ya Bwana, jisikie vizuri. Ni kwa baba yako, ni mahali pa kujichukulia raha, pa kujipimia kiasi chochote ambacho unakihitaji. Yaani hapa ni kujidai kwa baba yako. Haleluya. Kwa hivyo tengeneza na Mungu wako sawa sawa. Habari za watu acha. Wewe tembelea habari yako. Haleluya. Wewe yako yamekushinda, ya watu wengine acha. Tamani kuvuka. Kuna miungu imekuzunguka hapa kwenye kope ya macho. Hujawahi kupunguza hiyo miungu. Halo? Wewe unapambana na miungu ya mtu mwingine. Ndio maana kuna fungu Yesu amesema kwamba hujatoa boriti ambalo lipo kwenye jicho lako, alafu unatamani kumtolea mwenzako. Toa kwanza kibanzi hicho kwako. Toa kwanza kibanzi. Usiwe sababu ya kusababisha mtu mwingine asimwabudu Mungu. Usiwe sababu ya kufanya mtu akatae kuja kanisani. Kuwa sababu ya kumfanya mtu aje kanisani. Usiwe sababu ya kumfanya mtu asimtolee Mungu. Kuwa sababu ya kumfanya mtu amtumikie Mungu, amtolee Mungu. Usiwe sababu ya kumkatisha mwingine tamaa asione nafasi ya kuishi. Kuwa sababu kumtia mwenzako moyo aone nafasi ya kuishi duniani. Sema naam. Haleluya. Leo ni siku ya kuzaliwa, lakini leo ni siku nzuri ya kugawa dozi. Sema amen. Sasa kama unaandika, tumeshamaliza, tumeweka mazingira vizuri. Haleluya. Andika kuvuka kwa neema tu. Kuvuka kwa neema tu. Naongea na watu? Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Amina. Sasa wewe andika namna hiyo. Na kama wewe ni mwalimu unajua kusoma na kuandika, utembee na notebook yako na diary yako, utajua hujui. Siku ukishuka njia panda, utafute mchungaji akuombee. Sasa hiyo simu ya mchungaji ipatikani. Utajua kusema damu ya Yesu nisaidie tu, damu ya Yesu, wakati unazama kama Petro. Haleluya. Natamani kila mtu ajue kuomba, kila mtu ajitegemee kama samaki baharini. Haleluya. Kifaranga cha samaki kikizaliwa kinajua kuogelea. Hata kale katoto kachura, katoto, kale kadogo, kanajua kuogelea kwenye maji. Jifunze kuomba, jifunze kusoma maandiko, jifunze kujitegemea katika maombi. Sema amen. Sema amina. Sasa ni vizuri kaandika ninachokuambia. Kuvuka kwa neema tu. Kumbukumbu la Torati Mlango ule wa 4 mstari wake ni 22. Kumbukumbu la Torati mlango wetu ni wa 4 mstari wake ni wa 22. Lakini hebu tuanze kwenye ule mstari wa 21 ndio tuone 22. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4 anza mstari wa 21 mpaka 22. Kuvuka kwa neema tu kufika hapa Krismasi ulipofikia. Iliwezekana usifike kwa upande mwingine, lakini kwa Mungu ikawezekana ukafika. Ulimpatia Mungu kitu gani? Ukijiangalia vile ulivyo, hufai wala ustahili, lakini kwa neema umefika. Kwa neema unashangilia, kwa neema unang'aa, kwa neema unajisikia huru, wakati wenzako wako hospitali wametundikiwa madripu, lakini wewe kwa neema umekaa hapa. Umempa Mungu shingapi kuwa mahali hapa? Wakati huo kwa neema mke wako yuko nyumbani ameshindwa kufika hapa, mwanao hawezi kwenda, akakwambia baba, ukiingia kanisani kila mchungaji ama mhubiri atakachokitamka, tafadhali pokea kwa niaba yangu, nami nitapona nyumbani. Na jioni ya leo na asubuhi ya leo na mchana wa leo utapokea hicho kitu utakapofika nyumbani. Mwambie apokee uzima mara saba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Utakuwa ripota kwa huyo mtu aliyekuwa mgonjwa. Utapeleka uzima hapa, ukifika mwambie pokea uzima katika jina la Yesu. Na kama ako mbali mwambie pokea uzima katika jina la Yesu. Naye ghafla vyuma vinakatika, kamba zinakatika, hatakuwa mzima. Sema amen. Sema amina. Tuanze kusoma sasa. Kumbukumbu la Torati mlango wetu ni ule wa 4 mstari wa 21 hadi 22. Hebu tusome kwa pamoja. Haleluya. Nifuatilie mwalimu. Anasema tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa ya kwamba sitavuka Yordani na ya kwamba sitaingia nchi ile njema. Sema nchi njema. Awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Sema urithi. Lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa. Sema ruhusa ya kuvuka mto Yordani, bali ninyi mtavuka na kumiliki nchi ile njema. Sema nchi njema. Sasa hapa usisahau kwamba somo letu ni kuvuka kwa neema tu. Sasa tunaona hapa Musa yeye anatamani kuvuka, lakini ameambiwa hautavuka. Naongea na mtu mahali hapa, kuna jambo lako unatamani kulivuka, lakini uwezekano wa kuvuka hauonekani ama haiwezekani. Lakini nataka nikuonyeshe njia kwamba inawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivyo hilo jambo lako lisilowezekana kuvuka, tegemea kwa imani utavuka. Haleluya. Yesu na asifiwe. Anasema tena akaapa ya kwamba sitavuka Yordani, sitavuka Yordani. Kila mtu anatamani afike mahali ambapo anataka kufika, lakini ghafla ameshindwa kuvuka. Mtu anatamani afya yake haingie 2023 akiwa mzima, ameacha magonjwa yaliyokuwa yanamtesa miaka ya kutosha, lakini imeshindikana. Lakini leo itawezekana kwa imani katika jina la Yesu. Inawezekana kuna jambo lako la siri adui amelikatia miaka ya kutosha. Kila ukiangalia nyuma, kwa uwezo wa kibinadamu haiwezekani, lakini kwa uwezo wa Mungu inawezekana katika jina la Yesu. Sikiza nikwambie, hapo ulipo najua unafikiri kwamba deni hili atalilipia nani? Hali nilionayo nitavukaje? Sikiliza, huyu mtumishi wa Mungu Moses alitamani kuvuka, haikuwezekana kwa akili za kibinadamu. Akatoa onyo, akawaambia wana wa Israeli, hebu endeni, kwa sababu mwisho wangu ni hapa, siruhusiwi kuvuka mto Yordani.
Umepokea signatory kwa wanadamu kwamba nimeonyeshwa kwamba hutavuka mwaka fulani ukiwa hivi ulivyo, kwa sababu utapigwa. Wao ndio wamesema, sio Mungu amesema. Ingia kwenye mahakama takatifu, kwenye madhabahu, anza kumuuliza Mungu, jambo hili je, linawezekana? Ni la kwako ama hawa ni kina Tobia na Sanbalati wamekaa kwenye madhabahu kuhakikisha kwamba nitakapoingia mle ndani ya madhabahu walifungie, waanze kunishambulia kama mpira wa kona. Anza kumuuliza Mungu, utapokea majibu mwenyewe. Na ndiyo maana nikasema kwamba wewe ndiye nabii wa maisha yako, wewe ndiye mchungaji wa maisha yako, wewe ndiye mwalimu wa maisha yako, wewe ndiye daktari wa maisha yako, wewe ndiye mhubiri unayejihubiria mwenyewe. Lazima nifuke kwa maisha yako kwamba hili hata kama haliwezekani kwetu, lakini kwangu mimi lazima nitalishinda katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Nisikilize, ifike tu mahali useme kwamba najitegemea mwenyewe. Halo, halo, tamani kuvuka. Nimekuletea habari njema ya kutamani kuvuka. Tunavuka kwa neema tu. Umefika Krismasi, hatujui kana kwamba tutafika mwaka mpya tukiwa vile tulivyokuwa, lakini nisikilize, hayo ni mahubiri ya shetani. Lazima utavuka, hata kama adui yako hataki, amekuandikia mahubiri fulani fulani. Hebu songa mbele, acha kumtazama adui yako. Sema yote yanawezekana katika yeye anitiaye nguvu katika jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Umekwenda kuapply kazi mahali, majibu yako hayatoka, lakini baada ya semina hii utaitwa, utapigiwa simu, utafanya interview, na kuna wengine hawatafanya interview, watavuka, watafikia kwenye destiny zao. Hata kama umefika mahali mtaji wa imani imekufa, Mungu anafufua kwa upya, unaingia kwenye mtaji wa neema tu. Acha kufa moyo, acha kutembea na kina Tobia na Sanbalati, tembea na mtu anayekutia moyo, tembea na Yonathan. Maana kazi ya Yonathan alimtia Daudi nguvu, akamwambia, sikia nikwambie Daudi, ukisikia nimetupa jiwe kushoto usitembee upande huo, nikitupa karibu kulia hujua nimekuletea msosema msosi. Haleluya! Akawa mbeba hatima wake. Wakati mauti imetangazwa na Sauli, sikia nikwambie, yupo mbeba hatima wa Daudi aliyekaa mahali fulani fulani, anachukua taarifa njema kumpelekea kwamba hivi utafuka jaribu hili, ya kwamba hautakufa. Lazima maono yako yatimie katika jina la Yesu. Lazima maono yatimie katika jina la Yesu. Sema amina, mwana wa kinabii. Sema amina, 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 amina. Haleluya. Mwambie Mungu nadaiwa shilingi ngapi? Sitavuka na deni hili. Lazima utaingia kwa neema ukiwa na nguvu mpya, ukiwa haudahiwi, hauna ugonjwa, kwa imani tutavuka katika jina la Yesu. Nimekuletea habari njema. Kama una zigo ambalo umeketi nalo miaka 30 iliyopita, leo tarehe 25 mpaka tarehe 31, ingia kwa neema mahali ambapo hapaingiliki. Ingia kwa neema mahali ambapo ndugu zako hawakuwahi kuingia. Ingia kwa neema mahali ambapo rafiki aliyekuwa kama Tobia na Sanbalati anakuzuia. Ingia tu kwa imani, anza kusonga kwa imani. Kuna majibu yako mbele yako, hayo majibu lazima uyapokee katika jina la Yesu. Ingia tu kwa neema, ingia kinyume cha utaratibu kama Malkia Esther. Sema ninaingia kuchukua majibu yangu. Acha kukata tamaa, kimbilia kwa Yesu, anza kusonga mbele. Sema amina, amina, amina. Tunasoma sasa kitabu kingine cha kwetu cha pili, Kumbukumbu la Torati, mlango wake ni ule wa 9 mstari ule wa kwanza. Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 mstari wake ni ule wa kwanza. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nizungumzie habari ya kuvuka tu. Mungu ameniambia niwaambie watu, pokea kuvuka. Kuna kitu kimeshika upindo wa vazi lako, Kitakatika ukipokea ujumbe wa kuvuka kafra kafra, utavuka. Hicho kitu kinakatika. Haleluya. Haleluya. Naongea na watu. Hata kama umefika mahali huoni kuvuka, lakini ona kuvuka. Sema amen. Haleluya. Ujumbe wa neema ni ujumbe wa kumtia mtu moyo. Haleluya. Leo ni siku ya kutiwa moyo na ni siku pia ya kuvuka kwa lile ambalo kwako haliwezekani. Naona kwako haliwezekani, lakini kwa Mungu, katika yeye atutiaye nguvu, yote yanawezekana. Sema amen. Kitabu chetu cha Mhubiri, no, Kumbukumbu la Torati 9 mstari ule wa kwanza. Sema amina. Hebu tuangalie kwa pamoja wote. Sikiza e Israeli, hivi leo unatoka kuvuka Yordani. Sema kuvuka Yordani. Kuingia kwa kumiliki mataifa yaliyo makubwa. Sema mataifa makubwa. Na yeye ama na yenye nguvu kupita wewe miji mikubwa. Sema miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Sema mbinguni. Sasa hawa ni wana wa Israeli. Leo tuingie kwa ujumbe wetu kwamba jifanyizie wewe ni mwana wa Israeli. Amen. Maana mtu aliyebatizwa na akaokoka, Biblia inakuhesabu kwamba wewe ni Mwisraeli. Mwisraeli maana yake ni mwana aliyeahidiwa baraka na baraka zake zimeshatimia. Sema amen. Haleluya. Sasa wakaambiwa kwamba mtavuka Yordani, na baada ya kuvuka Yordani wakaambiwa watamiliki miji mikubwa. Sema amen. Na sio miji midogo midogo. Wakati unaomba, omba kumiliki biashara kubwa kubwa. Amen. Kama unatamani kujenga dispensary yako, usijenge dispensary ya maono ya kuku, jenga dispensary yenye maono ya chai. Sema amen. Kama unatamani kufungua duka lako, fungua duka ambalo kila mmoja akikuangalia aseme hakika hii ni neema ya Mungu inaishi mahali hapa. Sema amina. Sikiliza, usisikilize kelele za mbweha wala kelele za tembo. Hazimunyimi tembo kunywa, no, kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Do you hear me? Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Ukisikia kitu kinakuhubiria kwamba jamani Joyce haiwezekani, sema yote yanawezekana. Halo? Hauoni mlango wa kutokea, lakini sikiliza, katika maandiko lango moja likifungwa, Mungu anafungua milango 12 ya kufukia kwako katika jina la Yesu. Najua kuna mahali umeshikwa, hutaki kutoka kwa sababu mahubiri yanakuhubiria kwamba huwezi kuvuka, lakini hebu ona kuvuka. Ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, ngazi ya tano, ngazi ya sita. Kama wana wa Israeli walipita mahali pagumu, hawakuweza kuvuka maji makubwa, mto Yordani yaliwazinga barabarani, kuvuka hakuna uwezekano. Kwa akili za kibinadamu maji yametoshana kama nyumba hii. Namna ya kuvuka huoni njia. Assume sasa hilo jaribu lako ni mlima wako, utokee wapi? Huna njia. Naongea na watu, naongea na mtu. Kila mtu anakajaribu kake, anatamani kuvuka kwa neema. Nisikilize. Lakini hao wana wa Israeli kwenye kitabu hicho ambacho tunasoma mlango ule wa 9 mstari ule wa kwanza, wakaambiwa watavuka mto Yordani, na baada ya kuvuka mto Yordani, kitu cha kwanza watamiliki miji mikubwa, majumba makubwa lazima watamiliki. Hivi leo assume wewe ndio mwana wa Israeli sasa, kwamba utamiliki vitu vikubwa, utamiliki biashara kubwa kubwa, utamiliki mashamba makubwa makubwa, utamiliki afya isiyokuwa na mwisho. Maana kuna mtu ikifika Januari mpaka mwezi wa 4 anakwenda kulazwa. Yaani akipokea mshahara anakwenda kulazwa. Ama akipokea mshahara ni kulipa madeni tu. Leo ni siku ya kuvuka.
Utaingia 2023. Huenda ni madeni, huenda ni kudharauliwa, huenda ni kukataliwa kwako, huenda ni kutengwa kwako. Mungu atakutenga yeye peke yake, atakupa watu sahihi wa kutembea nao katika huduma yako. Hutakuwa vile ulivyokuwa katika jina la Yesu. Lazima utaingia mahali Mungu amekusudia. Sema amina. Sema amina. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Mwaka jana niliteseka, mwaka huu sitateseka tena. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, hutarudi kuwa vile. Mwaka jana walikusema hautarudi kuwa vile. Mwaka juzi ulikataliwa, hutarudi kuwa vile. Umekuwa mpangaji, hautarudi kuwa vile. Leo unapokea nyumba, hutarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Kwa sauti yako. Oh, sitarudi kuwa vile. Oh, huu ni mwaka wa baraka. Mwaka wangu wa kuvuka. Kuwa vile. Sasa hautarudi kuwa vile. Sema amen. Mwaka jana ulikataliwa, mwaka huu hautakataliwa. Maana yake unaingia mahali pa kukubalika. Sema amen. Sitarudi kuwa vile, sitakataliwa, hautaitwa tasa kwenye uchumi. Sitarudi kuwa vile, sitakuwa na wana wagonjwa, sitarudi kuwa vile, sitaitwa mtu wa kukataliwa, sitarudi kuwa vile. Hebu nipungie mkono namna hii, sema amina, amina, amina. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango ule wa 18 mstari wake ni ule wa 27. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Umeshapata? Aha, sasa ni zamu yako tusome wote. Sema amina. Kwa kusimatika simatika. Kwa Biblia Biblia. Sawa? Haya, wacha tuanze pamoja wote. Let us to start. Tusome kwa pamoja. Twende tuanze. Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 27. Hebu tusome kwa pamoja. Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 27. Haleluya. Hebu tusome kwa pamoja. Tuanze 1, 2, 3. Tusome. Sema kuamini kwa neema tu. Sema kuvushwa kwa neema tu. Haleluya. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja, huu utakusaidia. Haleluya. Yesu asifiwe. Nataka mtu mjasiri. Njoo. Binti njoo. Njoo.
Haleluya. Naomba mvulana mwingine, mvulana mmoja tena aje. Nataka tuone namna ambavyo natamani kuvuka majaribu. Njoo. Haya, njoo. Come to me. Ya, sasa msimame kwa hapa hivi. Simameni hapa. Nataka majaribu matano. Sawa? Sasa natoa mifano mitano inaowasilisha majaribu yanayokupata wewe. Bado watu wawili. Hebu mkuje. Njoni tu. Bado watu wawili. Njoo. Njoo mwanafunzi, njoo. Wewe unaangalia nyuma. Haya, naomba mvulana mmoja tena aje. Usipoteze basi muda, njoo. Simama tu. Ni mfano mzuri utakao kusaidia. Na mambo kaka hapo anashika simu, njoo. Wewe njoo. Nataka majaribu matano. Nikuonyeshe namna ambavyo unataka kuvuka, huwezi kuvuka. Sasa hili ni jaribu dogo, si ndio? Hebu wewe ukuje ukae upande huu. Haya ni majaribu watu walionayo. Amen. Sasa mimi nitakuonyesha kila nikitamani kuvuka mnanizuia, mnaweka ukuta, si ndio? Yaani njia inaonekana namna ya kutoka, lakini karibia kutoka mlango unazibwa. Sasa inategemea anayekuzibia mlango ni miungu ya kwenu ama ni rafiki kwenye huduma yote uliokuwa nayo. Kwa hivyo kuna mtu naongea naye mahali hapa, sema amina. Hili ni jaribu dogo. Mimi nataka kusoma lakini sina school fees. Ama mama anataka kunisomesha lakini uwezo wa kunisomesha hana. Ama unadaiwa deni umeshindwa kulipa, jaribu lako limekuwa lidogo dogo. Kama ama kadri siku zinaongezeka, yawezekana pesa uliokopa riba inaongezeka, ama unatamani kujenga, kila ukipata pesa zinakwenda ndiko siko, jaribu linaongezeka tu. Kwa hivyo hili jaribu linanizuia sasa, natamani kuvuka, ndio nizuia sasa. Unaweka mikono namna hii, natamani kuvuka, hili jaribu langu, navuka lanizuia, navuka lanizuia, navuka lanizuia. Nikiomba kwa kiwango fulani, nikiachia kitanda kipate baridi, napoomba kwa bidii navuka, nafika hapa, nakutana na kihunzi kingine, kizingiti kimekaa mlangoni. Natamani kutoka sasa kutoka. Ninaomba, naona njia ya kutokea, nifikie ule mlima wa pili, jaribu nilishinde. Natamani kuomba, ninaomba, ninaomba, kila nikipita nasikia kuzuiliwa, nikisimama nasikia kuzuiliwa, majaribu yanainuka, napiga magoti, Mungu usinisahau, kumbuka maisha yangu, angalia sadaka zangu. Ninaomba, ninaomba, nakuja kanisani, naingia madhabahuni ili nivuke mlima huu, niende ng'ambo ya pili, nafaulu. Haleluya. Tayari milima miwili nishavuka, nakuja mlima wa tatu sasa. Nikijaribu kuangalia hata sioni mbele. Halo, sioni mbele. Hata kula kwangu ni taabu, kulipa kodi ya nyumba ni taabu. Natamani kuvuka kwa neema. Hili jaribu limenizuia njiani, navuka, linanizuia. Oh my God. Nadai, nadaiwa. Natamani kulipa ili nilipiwe. Ninaomba, napambana kuomba, napita, nazuiliwa. Mama mchungaji niombee, mama jinsi niombee. Imani inakaribia kupata kifafa. Sina imani tena. Kama vile ambavyo umefika mahali ukasema afadhali ungekaa nyumbani kama kibudu, huwezi kuendelea. Jaribu limekuwa kubwa, nikitamani kuvuka, napambana kuomba, mwisho wa siku nafaulu, naingia tena hapa. Ukijaribu kuangalia ya uoni, limekuwa ni refu tena. Huku nimejaribu kufunga swala zikae tena kiunoni, ndoa yangu inasumbua, biashara haieleweki, afya yangu ni ya kusuasua. Mungu saidia, ninaomba sitoki, ya uoni, nimekaa katikati kama mlima. Jamani wapendwa, niombeeni. Jamani, ukiona siku moja mlango haujafunguka ujue nimeishia, nimekwenda salama. Hautakwenda mahali popote, maana kuna kusudi la Mungu umelibeba, unatamani kufika mahali Mungu ametaka ufike, sio mahali mwanadamu ametaka ufike, maana ni ahadi ya Mungu ufanikiwe. Tamani kuvuka, tamani kuvuka. Nimefika ng'ambo ya pili. Hii ni milima mingapi? Milima minne tayari. Sasa nimefika hapa, nikijaribu kuangalia, Mungu wangu, hapa kuna shangazi, kuna bibi.
Rafiki wamenikataa kwa sababu siko tena na pesa, siko na pesa, wanipende. Unajua pesa hutengeneza rafiki kwa ajili ya kuwasaidia, sio kusaidia wewe. Lakini siku unafilisika ndipo utamjua rafiki wa kweli ni yupi kwako. Siku unapata shida utamjua ni nani anayepaswa kuvusha maisha yako. Kuna mtu unaangalia mahali hapa, yawezekana umekaa tu kama jiwe, lakini leo lazima utajenga nyumba. Natamani kuvuka. Kuvuka kwangu ni taabu. Natamani kuvuka. Mungu nisaidie. Nasikia sauti, rudi nyuma, nenda kwa mganga. Hold on, let us go. Hold on, nenda. Rudi, nenda. Rudi, nenda. Nikienda pale namuona bibi. Nikivuka namuona mdeni wangu. Nikiomba wamekamata mguu. Sioni kuvuka. Homa ya hofu imepanda juu yangu. Imefika, yawezekana inakaribia kufika sentigredi 39. Yaani hapa sioni, pressure ya macho sioni tena. Nikiuliza subutu kusema, jaribu limekuwa kubwa kwangu. Nasukuma angalau najaribu kidogo, futo. Siwezi kuvuka. Nisaidieni. Nisaidieni kuvuka. Nadaiwa ada ya watoto. Nadaiwa marejesho. Afya yangu ni mbaya. Kula kwangu ni taabu. Kuvaa ni taabu. Kusafiri ni taabu. Nyumbani kwangu pamekuwa ni nyumba ya kilio, sio nyumba ya furaha. Napambana kuomba, pambana kuomba. Nimefunga na pambana kuomba. Natamani kuvuka, kuingia ng'ambo ya pili. Nikafaulu, nikaanza kuona matokeo. Anza kupokea matokeo katika jina la Yesu. Umevuka jaribu lako. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Sema amina. Mungu awabariki. Tamani kuvuka. Naongea na wewe, tamani kuvuka. Yawezekana kuna mahali umekwama. Huo mlima wako umekushika mahali. Huoni ng'ambo ya pili. Unaona tu kisingiti kimekaa njiani. Kuna kigingi kimekaa njiani. Tamani kuvuka. Nimekuletea habari ya kwamba hayo unayoyaona kwamba haiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jitahidi tu kufunga mkanda sawa sawa. Vaa kiatu sawa sawa. Pambana, pambana, pambana. Hata kama huoni njia, kama ile milima mitano niliyopata kwenye safari yangu, pambana kuvuka. Pambana kuvuka. Pambana kuvuka. Pambana kuvuka. Pambana kuvuka. Acha kuangalia ukubwa wa shida zako. Acha kuangalia ukubwa wa jaribu lako. Acha kuangalia maneno uliyotamkiwa. Acha kuangalia shida iliyokushikia hapo chini. Anza kuinuka tena kuona ng'ambo ya pili. Anza kuinuka kuona ng'ambo ya pili. Ninakuletea habari njema ya neema ya kuvuka tu. Hebu simama. Oh Yesu. Oh Yesu. Kwa sauti yako mwambie Yesu. Mwokozi wangu. Oh, e Baba. Kata mikono yako juu, funga macho. Nasikia sauti ya Mungu ikisema kwamba akubali tu kuvushwa, si kwa akili wala si kwa ujanja. Hayo maisha unayoyaishi yawezekana si Mungu amekusudia, lakini asubuhi ya leo ona kuvushwa kwa neema tu. Ona kuvushwa, ona kuvushwa, ona kuvushwa. Kuna watu hawaoni nuru, wanaona tu giza mbele yao. Mungu aingilie kati vita vyako, akuondolee giza, akuvike nuru mbele yako. Mungu usiwapite hawa watu. Mungu usiwapite hawa watu. Ulisema mwenyewe kwamba jana utawavusha. Wapo watu mahali fulani kuvuka hawaoni njia, lakini iko wapi neno lako linalosema kwamba lazima
Alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una